Kipato kila mwezi ndio mission namba moja, sio nyumba.
Yes.
Natakiwa nitumie miaka 15 au 20 kujenga biashara ambayo inaniingizia cash flow kwanza kabla sijaanza kujenga nyumba. Ndio maana wafanyakazi vijana wengi wakipata kazi wanafanya nini? Formula namba moja, wananunua magari ambayo yataendelea kupunguza mshahara wao, sio hivyo?
Wananunua magari. Kweli? Ndio.
Wanajenga nyumba kwa mikopo ambayo inaendelea kukata kwenye mshahara wao, sio hivyo? Wanasomesha watoto wao kwa mikopo ambayo inaendelea kukata mshahara wao, sio hivyo? Ningekuwa mimi nafanya kazi, ningechukua mkopo nianze kujenga biashara. Okay? Alafu ningewapeleka shule watoto wangu za kawaida, au hata nisingechukua hata mkopo, ningekuwa natumia mshahara wangu nawapeleka shule za kawaida, nyumba yangu ya kawaida kwa miaka 10 au 15. Weekend nakuwa sionekani nyumbani. Niko busy najenga biashara yangu. Baada ya muda napata freedom kwa kipato cha pili. Hello. Ufundishi chuo. Shuleni ufundishwi. Hawakufundishi hiyo formula. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwajiri kitu cha kwanza alikuajiri anatakiwa akupe mkopo ili unakuja kazini kila siku.
Ni kweli.
Amekufunga. Siku kuna mtu anapona hapa au mmeyumba tu?
Tunapona, tunapona.
Maana yake nini? Maana yake kwa nini uko hivyo? Kwa sababu hujawahi kujifunza financial IQ. Una make decisions za uchumi kwa hisia, sio kwa knowledge. Ulipokuwa chuo ulikuwa unasoma unachukia kwa sababu hiyo ni elimu nilikuwa nataka kuwa mwajiriwa, unachukia. Siku ulipomaliza ukahisi umemaliza elimu, kumbe ndio umeanza kujifunza elimu nyingine. Ndio maana wasomi wengi hawapendi vitabu kusoma.
Kweli.
Na kingine, wasomi wengi hawako humble kujifunza. Ndio maana unamkuta jamaa leo wewe uko hapa, unaonekana kibanga, unavaa vizuri, lakini point ni kwamba umemwacha jamaa darasa la 7 kule. Unamkuta na fuso, unamkuta kitu afu yuko humble, anakuambia wewe ndio msomi bwana, naomba unishauri jinsi ya kufanya biashara yangu iende vizuri. Yuko humble. Ndio maana wanafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu gani? Swali zuri. The more unapokuwa educated katika elimu ya kawaida, the more unakuwa mjinga wa kupokea maarifa mapya. Kwa sababu unajiona umefika tayari. Anakupa punchline kutoka kwenye mwimbo wa FDQ. Inasema hivi, kwa kujiona umefika huwezi kufika popote. Sasa nataka uniambie umejifunza nini katika hadithi ya Pablo na Bruno? Swali zuri. Umejifunza nini? Nataka nipate watu watatu fast afu nitembee haraka niende kwenye kitu kingine. Nani amejifunza nini hadithi ya Pablo na Bruno? Amejifunza uvumilivu.
Uvumilivu.
Good. Umejifunza nini?
Tafuta solution ya matatizo.
Tafuta solution ya matatizo. Nani mwingine amejifunza? Umejifunza nini mzee? Kutake risk. Umejifunza nini?
Matumizi mazuri ya muda
Matumizi mazuri ya muda mzee. Umejifunza nini? Upate kusaidia sasa na baadaye. Lesson ni nyingi sana. Lakini nataka niwafundishe lesson ambayo nimejifunza mimi. Lesson namba 1. Twende. Okay? Pablo na Bruno. Pablo alitegemea nguvu zake tu. Bruno alitegemea nguvu zake na ni nguvu ya kipato endelevu. Ni vitu vya obvious kwamba umepata kazi, ongea sasa unatakiwa ujenge nyumba. Haya. Wrong advice. Wrong. Umepata kazi, kaa kwenye hivyo chumba kidogo cha shilingi 80,000, hicho hicho. Vaa nguo za Karume. Tumia 90% ya mshahara wako kuanza kujenga mkondo mwingine wa kipato. Hiyo ndio formula. Mtu anapokea ushauri kutoka kwa baba yake ambaye hana hajafanikiwa kiuchumi. Hiyo ni wrong. Ndio maana Wahindi wanakuja wakiwa maskini, wanaendesha magari mabaya kwa sababu anajua kabisa kwamba nikiwa nafanya kazi hii ni wrong kind of income. Wrong, natakiwa naweza kuinvest katika another kind of income ambayo itakuwa ni biashara. Kwa hiyo nipo tayari kupoteza hela katika biashara tofauti tofauti kupitia mshahara wangu kwa miaka 10 ili nijifunze. Kwa sababu katika biashara unaingia kwenye biashara unapoteza hela ndio una learn. Ukiwa chuoni una learn kwanza. Hello. Na ukikosea unasema wewe ni mjinga, lakini duniani you are losing and you learn. Ukiwepo chuo elimu ya kawaida unatakiwa uwe perfect, umepatia, unalipa ada ya kawaida miaka na miaka na miaka unalipa ada ili uwe sahihi. Wana focus katika majibu sahihi peke yake. Ukija duniani unakuambia kwamba umemwona huyu hapa alifanikiwa, huyu alikuwa na biashara hii ikafa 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 na ikafa. Mwambie andika hivi, unapoanguka usisahau kunyanyuka na kitu. Kwa Kiswahili nasema hivi, when you lose, when you are down, Don't forget to pick up something. Kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa tunatembea, tunatembea kwa shida. Tumeanza kutembea, tunatembea kidogo kidogo, tunaamka na kusimama. Elimu inayotufundisha ni kwamba you are making sure you are perfect, unapatia. Formula za dunia zifanyi hivyo. Naomba watu watatu nikuonyeshe hapa fast, alafu nitembee nimalize niende kwenye kitu kingine. Watu watatu. 1 2 3. Haya, mtu wa kwanza tuseme formula namba 1. Huyu hapa. Haya. Haya ni mafanikio. Sogea huko. Haya ni mafanikio. Watu wa nyuma, hebu simameni pale mbele juu pale. Maana watu hawaoni. Umepata? Sogea huko mwishoni kabisa. Na wewe sogea pale hapo hapo, alafu kata kai. Angalia sasa formula hiyo. Ukiondoka na hichi kitu umeshajifunza tayari, unatakiwa uwezi uogope kutake risk huko duniani. Formula ipo hivi. Watu wengi wanadhani mafanikio yapo katikati. Huku ni kushindwa, huku ni kupata. Si ndio hivyo? Sorry. Watu ni wenyewe hapa. Wewe ni huyu hapa. Si ndio hivyo? Huku ni kushindwa, huku ni kupata. Hii ndio formula ya watu wengi. Kwa hiyo ana make sure anakuwa sahihi. Kwa hiyo ana make sure anafanya ili aende kwenye perfect. Huku ndio unashinda. Si ndio hivyo? Kwa hiyo unajitahidi wewe upatie siku zote ili uwe kule. Kwa hiyo mtu anahakikisha afanye makosa yoyote kwa sababu anajijua yeye kwamba akiwa akikosea anaelekea, anajiona anaenda huko. Kwa hiyo anahakikisha akosei. Ndio maana unakutana na mtu tena, ukishakuwa umesoma sana ndio unakuwa ndio hivyo. Kwamba hiyo biashara nataka ni analyze bana, unajua I must analyze, unajua nifanye analyzation, unajua eh? Unajua ukiwa unafanya biashara man, unatakiwa ujue market kwanza, unajua yani anadhani ni hivyo yani. Nitajie mtu yoyote aliyesoma ni business administration na amiliki kampuni kubwa sana kule duniani. Kwa sababu biashara ni trial and error. Maana yake yeye ana make sure yuko perfect. Maana yake atajielimisha sana ili aende kwenye perfection. Kwa sababu akikosea anajihisi kama vile anaelekea kufanya nini? Kufeli. Maana yake I appreciate kushindwa. Sasa nataka nikupe mfano, angalia. Mtoto mdogo kuanzia leo, mtoto mdogo uliyemzaa wewe leo. Kuzaliwa tunakwambia hivi. This is the manual of how to walk. Okay? You must read that manual, uielewe jinsi ya kutembea sahihi. Sawa mwanangu? Katoto anasema ndio baba. Afu kanaanza kusoma, kanakaa darasani kanasoma jinsi ya kutembea. Kanajua maformula yote, unatakiwa balance, una balance hivi. Picha zimechorwa pale. Afu anaenda, afu anahakikisha anapatia. Kwa hiyo wewe kazi yako ni wajaji wale watoto. Wewe umeanguka sifuri. Mwaka wa kwanza. Wewe umeanguka sifuri, baadaye huyu ni mjinga huyu, hawezi kutembea huyu. Hawezi kutembea. Shuleni unaandikwa zero, hawezi kutembea huyu. Ameshinda. Kwa sababu shuleni ina reward perfection. Ndio maana wanafunzi akipata 90 hajali hizo 10 alizozikosa. Hajali kabisa. Hello. Formula ipo hivi sasa, nikuonyeshe formula. Wewe ni huyu hapa. Inaanza na kushindwa kwanza, hapo ndio inakuja mafanikio. Kwa hiyo leo mimi nikianza kufanya biashara, taanza nikiwa nakosea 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 nakosea, lakini najifunza kutokana na makosa niliyoyapokea. Na hiyo ni formula Mungu amecreate kwamba mtoto anaanza kutembea kwa shida, hawezi kutembea, anasogea akiwa anatembea kwa shida, anasogea akiwa anatembea kwa shida. Manake hichi kipindi chote cha kukosea na kujifunza, kukosea na kujifunza, mpaka baadaye anaanza kutembea hivi, baadaye anakuwa, baadaye anakimbia. Kwa sababu ana learn from mistakes. Lugha mpya, unataka kujifunza Kiingereza leo, utakuwa unaona aibu kuambia watu, unaongea unakosea, broken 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 broken, baadaye unakuwa fresh, baadaye una improve, baadaye unaongea fluent English. Binadamu anayejifunza jinsi ya kutembea ni yule yule anayejifunza kuendesha biashara, ni yule anayejifunza kuishi kwenye ndoa na mtu ambaye amfahamu. Maana yake ukiwa kwenye ndoa unaanza hapa, unaanza unakosea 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 unakosea, baadaye unasimama, baadaye unasema ah, nimeshazoea ndoa inaishiwa hivi. Sasa inakuwaje kwenye biashara uwe perfect? Why? Swali zuri. You must lose before you win. Hello? Formula simple sema hivi. First you learn, then you remove L, maana yake you earn. Before transaction, kabla hujaanza kuingiza hela, kwanza inabidi uwe transformed. Unakuwa transformed kwanza, una transform baadaye unaweza kupata hela. Sio hivyo? Hii ndio formula. Maana yake chochote unachoweza kukifanya leo utaanza kukifanya vibaya kabla hujafanya vizuri.
Sasa naelewa.
Ni somo simple kama Every master was once a disaster.
Of course.
Haba na haba hujaza kibaba.
Ndio.
Vipi hiyo misemo tu ipo tu imeandikwa ili ufaulu Kiswahili, ha? Ina apply kwenye maisha yako.
Hapana.
Maana yake wewe mdada uliopo hapa ambaye unamuona mama miaka 40 anavaa nguo za shilingi 300,000, akuzipokea kutoka dunia juu mbinguni, alizifanyia kazi. Kwa hiyo wewe uliopo hapa mdada, kupita hii stage ya failure na kushindwa, urukie hapa, utajikuta umepata mzee ambaye haeleweki. Ukiwa kijana, raha uwe na mtu kama wewe, mnaenjoy tendo la ndoa. Unavuka stage, unamwona mama ana nyumba, ana gari nzuri, unataka uwe kama yeye, yani uwai. Unatakiwa upitie stage kwanza. Aliyepitia njia ya mkato ametokea chooni.
Of course.
Aliyepitia njia ya mkato ametokea chooni. Haya,